Mkono wapunge mkono walipo. Napenda kutambua uwepo wa Genesis Foundation. Napenda kutambua uwepo wa taasisi ya CHAMATA. Napenda kutambua uwepo wa taasisi ya WAMATA.
Makofi. Namna hiyo.
Kutambua uwepo wa wawakilishi kutoka parokia Thomas More. Napenda kutambua uwepo wa wawakilishi kutoka parokia ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu Kawe. Napenda kutambua uwepo wa Oceanic Swimming Foundation. Napenda kutambua uwepo wa kituo cha Baba Oreste, watupungie mikono. Napenda kutambua uwepo wa wanafunzi kutoka chuo cha Mwalimu Nyerere Memorial. Napenda kutambua uwepo wa Jogging Kawe Warriors, watupungie mikono. Napenda kutambua uwepo wa wawakilishi kutoka SMAUJATA. Napenda kutambua uwepo wa afisa lishe wa wilaya ya Kinondoni. Napenda kutambua uwepo wa afisa lishe wa kutoka Muhimbili. Ameondoka. Napenda kutambua uwepo wa walinzi wetu polisi wa Kawe. Napenda kutambua uwepo wa taasisi zote marafiki mlioko hapa, watupungie mkono ambao sijawataja. Napenda kutambua uwepo wa wazazi wote wa watoto mliofika siku ya leo, mtupungie mikono. Na mwisho kabisa napenda kutambua uwepo wa wenyeji wetu wafanyakazi wa Antonia Verna Rehabilitation Center ambao wenyewe wamekifanya kituo kisiwe jengo na kiwe kweli kituo kinachotoa huduma na kuwakusanya wazazi wote popote walipo. Wafanyakazi wapunge mikono. Basi baada ya kutambua uwepo wenu, napenda kwa sababu muda umeenda na tunahitaji kuwahi kumaliza ili tuendelee na zoezi la kucheki afya zetu, napenda nisome taarifa fupi ya kituo chetu. Tarehe 15 Juni 2024, Mheshimiwa mgeni rasmi Likoko Gentile, mwenyekiti wa WAMATA Taifa, Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia Mtakatifu Mikaeli Kawe na mwenyekiti msaidizi wa bodi ya kituo, waheshimiwa viongozi wa taasisi tunazofanya nazo kazi, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali marafiki wa Antonia Verna, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na kwa namna ya pekee wazazi wa watoto wanaopata huduma katika kituo chetu, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jitolee. Ndugu mgeni rasmi, Antonia Verna ni kituo cha huduma ya utengamao kwa watoto wenye ulemavu kilichopo Kawe, wilaya ya Kinondoni, chini ya shirika la Ivrea Sisters Congregation kilichosajiliwa mwaka 2020. Kituo kilianza rasmi Septemba 2017 kikiwa na watoto 114 wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Kwa sasa kituo kina jumla ya watoto 786 ikiwa watoto wenye utindio wa ubongo ni 340, Down syndrome ni 29, usonji ni 97, ulemavu wa akili ni 28, spina bifida ni 7, nerve injury ni 8, muscular dystrophy ni 6 na aina nyingine za ulemavu ni 241. Watoto hawa hupatikana kwa njia ya kushirikiana na jamii katika kuwaibua watoto wenye ulemavu. Ndugu mgeni rasmi, Antonia Verna Rehabilitation Center inaungana na dunia nzima kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa Afrika yenye kauli mbiu elimu kwa watoto wote Afrika, muda ndo huu, huku ikiwa na kampeni yake ya kusaidia mtoto mwenye mahitaji maalum. Kampeni hii inalenga kutafuta shilingi milioni 22 Ili kukitegemeza kituo kiweze kuwasogezea huduma watoto wengi zaidi, na hasa wanaoshindwa kufika kituoni kupata huduma kutokana na umbali, familia kuwa na watoto zaidi ya mmoja mwenye ulemavu, watoto waliotelekezwa na baadhi ya wazazi katika swala la mazoezi tiba. Kampeni hii ni ya kudumu na inaakisi moja kwa moja dira ya kituo inayolenga kutengeneza mazingira ambao watoto wenye ulemavu watasaidiwa na jamii kuzifikia huduma bora za kiafya, kijamii na uwezeshwaji kiuchumi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kituo kinatoa huduma kwa mfumo wa huduma kituoni, center based approach, na huduma majumbani, community based approach. Huduma zinazotolewa ni mazoezi tiba ya viungo, physiotherapy, mazoezi tiba kwa njia ya vitendo, occupation therapy, huduma ya kisaikolojia na jamii, psychosocial therapy, mazoezi kwa njia ya bustani, garden therapy, huduma ya lishe, utoaji wa elimu mashuleni, vituo vya afya, serikali za mitaa na wananchi kuhusu masuala ya ulemavu, pamoja na mafunzo kwa wazazi na walezi kwa watoto kuhusu mbinu za kuwalea watoto pasipo kuwachoka. Ndugu mgeni rasmi, asilimia zaidi ya 80 ya walezi wa watoto hawa ni akina mama, huku akina baba wakiwa wametelekeza familia zao, hali inayowapelekea akina mama kupata msongo wa mawazo, huku wakiwa na mzigo wa kulea watoto wote. Kwa sababu hiyo, kituo kinachukua jukumu la kuwajengea uwezo kwa kuwapa elimu ya ujasiriamali kina mama hawa, kama vile kushona, kutengeneza sabuni pamoja na mafunzo ya bustani. Mpaka sasa wazazi waliopata mafunzo ya kushona na sabuni ni 34, mafunzo ya bustani ni 32, mafunzo ya lishe ni 301. Ndugu mgeni rasmi, huduma ya utengamao imeleta mafanikio kwa watoto wapatao 37 na kati yao watoto 34 tayari wameandikishwa shule kulingana na umri wao, huku vijana wapatao watatu wamebahatika kupata ajira, huku wakiendelea na mradi wao wa kutengeneza vifungashio ambao waliwezeshwa katika kituo chetu. Kituo kimeanzisha kampeni ya Saidia Mtoto Mwenye Mahitaji Maalum ili kujenga changamoto zinazokikabili. Changamoto hizi ni kama zifuatazo. Moja, changamoto ya kiuchumi katika kujiendesha chenyewe. Hakina uwezo wa kuwalipa mishahara wafanyakazi wake wala kujiendesha kwa masuala ya ndani, hivyo kupelekea kituo kutegemea misaada kutoka kwa Wasamaria na watu wema ili kuendelea kutoa huduma. Changamoto nyingine ni changamoto ya kiuchumi kwa wazazi, walezi na watoto katika huduma ya masuala mengine ya msingi kama malazi, mavazi, chakula, matibabu, na kusababisha wazazi kushindwa kuchangia huduma, huku kituo kikilazimika kutoa mahitaji kama unga wa lishe, maziwa, virutubisho kwa wale wenye utapiamlo, kuwalipia matibabu au kodi za nyumba kwa baadhi ya wazazi wenye shida zaidi. Na kila mwaka kituo kinahitaji kiasi cha shilingi milioni 33 ili kuwasaidia wazazi hawa. Ukosefu wa paa, greenhouse, na umwagiliaji wa matone, drip irrigation, kunasababisha bustani yetu kukumbwa na adha ya maji mengi kipindi cha mvua na ukame mkubwa kipindi cha jua, hali inayopelekea kukauka na kuoza kwa mimea kunakoathiri huduma ya bustani tiba ambayo ni muhimu sana kwa watoto wetu na watu wazima. Ili iweze kutumika wakati wote, tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 15 itakayotusaidia kuiwekea bustani yetu hali nzuri ambayo itaweza kutumika kwa wakati wote. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa bima ya afya. Kutokana na vigezo vya kupata bima ya mtoto afya kudai ulazima wa mtoto kuwepo shuleni, watoto wenye changamoto ya ulemavu ambao wanashindwa kwenda shule kutokana na hali zao wanashindwa kupata bima, hali inayowasababishia ugumu zaidi wa kupata matibabu.
Ndugu mgeni rasmi, matokeo chanya ya kampeni hii yatasaidia kujibu vilio vya watoto wa Gongo la Mboto, Goba, Kibaha, Bagamoyo na Kigamboni ambao wameomba kwa muda mrefu waweze kupata huduma ya mazoezi tiba, lakini kituo hakikuwa na uwezo wa kuwafikia. Kituo kina mpango wa kufanya mobile clinic katika maeneo hayo ili kuwanusuru watoto wenye changamoto ya ulemavu waliokata tamaa ya maisha. Endapo kitawezeshwa kupitia kampeni hii, kitafanya huduma hizo hivi karibuni. Aidha, tunaishukuru familia ya Mzee Msita kwa kutupatia gari japokuwa haliwezi kupita kwenye barabara ya vumbi yenye mashimo ambapo ndipo watoto wengi wanaishi huko. Tunamshukuru Dada Doris kwa kutupatia maji na mahitaji mengine ya watoto wetu. Ndugu mgeni rasmi, Tanzania ni moja kati ya nchi zinazokutana na changamoto ya ongezeko la watoto wenye changamoto mbalimbali za ulemavu. Hivyo ni jukumu la kila Mtanzania kutengeneza mazingira wezeshi kwa watoto hao katika jamii na ngazi mbalimbali, kuwawezesha kupata huduma na haki zao za msingi. Ongezeko la watoto kwa kila mwaka linashtua kituo kuona kwamba bado jamii inahitaji uelewa mkubwa kuweza kusaidia watoto wenye ulemavu na kutoa elimu ili walemavu wasiongezeke. Kwa mfano, mwaka 2017 kituo kilianza na watoto 114. Mwaka 2018 waliongezeka watoto 62 na tukawa na watoto 176. Mwaka 2019 waliongezeka watoto 98 na tukawa na watoto 274. Mwaka 2020 waliongezeka watoto 85 na tukawa na watoto 359. Mwaka 2021 waliongezeka watoto 151 na tukawa na watoto 510. Mwaka 2022 waliongezeka watoto 121 na tukawa na watoto 631. Mwaka 2023 waliongezeka watoto 112 na tukawa na watoto 743. Mwaka 2024 waliongezeka watoto 43 na tukawa na watoto 786. Nguvu kazi hii ikipatiwa elimu bora bila kubaguliwa na kukataliwa mashuleni, tutakuwa tumeishi kauli mbiu ya mtoto wa Afrika mwaka 2024 pamoja na katiba ya Tanzania inayosema walemavu wana haki sawa kama watu wengine. Hivyo wakiwezeshwa katika nyanja zote watakuwa wadau wazuri sana katika kuchangia pato la taifa na ukuzaji wa uchumi wa nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Antonia Verna Rehabilitation Center inapenda kukushukuru kwa kutenga muda wako katika ratiba yako ngumu kuja kushiriki nasi katika adhimisho la siku ya mtoto wa Afrika. Tunatambua ni kwa jinsi gani unavyotuthamini, kutujali na kutupenda. Aidha, tunawashukuru madaktari kutoka katika taasisi mbalimbali mlioko hapa, mlioitika wito wetu kuja kutoa huduma kwa wageni wetu waliofika katika tukio hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jitolee.
Risala ya wazazi wa watoto wanaohudumiwa katika kituo cha Antonia Verna Rehabilitation katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2024. Antonia Verna Rehabilitation Center, Kawe, Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Lekoko Ngitiri, ndugu Janet Mzava, afisa lishe manispaa ya Kinondoni, Sister Angela, mkuu wa kituo hiki cha Antonia Verna, viongozi wa dini, wadau mbalimbali mliopo hapa, wazazi na walezi wa watoto wanaopokea huduma ya utengamao katika kituo hiki cha Antonia Verna, watoto wetu wapendwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema zake tele maishani mwetu na Na kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Naomba pia nikushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kushiriki nasi pamoja na majukumu mengi ulionayo ukaona kuna umuhimu wa kufika hapa. Pia niwashukuru sana nyote kwa kushiriki nasi siku ya leo. Ni siku ya furaha na shukrani kubwa kwetu nyote mliojumuika nasi katika siku hii muhimu. Tunafarijika sana kuona mlivyojitoa na kutushika mkono. Tunajiona hatupo peke yetu. Asanteni sana. Ninaomba kwa namna ya kipekee niwashukuru sana viongozi na watoa huduma wote wa hapa katika kituo chetu hichi cha Antonia Verna na kuwapongeza kwa huduma nzuri wanayoitoa. Kwa niaba ya wazazi wote ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa kituo cha Antonia Verna na hasa kwa masista wa Ivrea na watoa huduma wote ambao wamejitolea kwa dhati kuendesha kituo hiki na kutoa mazoezi tiba kwa watoto wetu wapendwa. Kupitia jitihada zao wameleta matumaini na mabadiliko katika maisha ya watoto hawa ambao wanapambana na changamoto mbalimbali za kimwili na kihisia. Ndugu mgeni rasmi, leo tunapoadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kama wazazi wa watoto wenye mahitaji maalum, tunasimama mbele yenu leo kujaza mioyo yetu shukrani kubwa na matumaini makubwa. Hatupo hapa tu kama wawakilishi wa familia zetu wenyewe, bali kama sauti na hisia za wazazi wasiohesabika wanaopitia safari muhimu lakini ngumu ya kulea watoto wenye mahitaji ya kipekee. Safari yetu ni moja ya upendo wa kina usioyumbishwa kwa namna yoyote ile, na ni msaada usioweza kuvunjika kwa watoto wetu. Kila siku ni ushuhuda wa udhibiti, nguvu na uzuri uliopo ndani ya watoto wetu maalum. Wanatufundisha zaidi ya tunavyoweza kuwafundisha: subira, upendo usio na masharti na nguvu isiyo ya kawaida ya kudumu. Kila mara tunapaswa kusherehekea furaha na ushindi mdogo ambao wengine wangeweza kusahau. Mtoto anapotembea kwa hatua ya kwanza, kuzungumza neno la kwanza, mara ya kwanza mtoto wetu aliponyosha mkono na kueleza jambo. Hatua hizi huenda zinaonekana ndogo kwa baadhi, kwetu sisi ni hatua kubwa zinazojaza mioyo yetu fahari na furaha isiyoelezeka. Lakini safari yetu hiyo haikosi kuwa na changamoto zake. Tumekumbana na kutokuwa na uhakika wa huduma na wakati mwingine tunakosa ushirikiano. Tumepambana na mifumo ambayo mara kwa mara haiwezi kuelewa au kukidhi mahitaji ya watoto wetu hawa. Na wakati mwingine tumejihisi kuwa wahanga wa dhana potofu za kijamii dhidi ya watoto hawa. Lakini katika yote haya, upendo wetu kwa watoto wetu haujabadilika. Umekuwa ni mwanga unaotuongoza kupitia kila kizuizi na kuwa na matumaini ya ushindi. Ndugu mgeni rasmi, leo tunaposimama pamoja nanyi tunajawa na matumaini, matumaini ya siku zijazo ambapo watoto wetu hawatatambulika kwa changamoto zao, lakini watasherehekewa kwa upekee wao na mitazamo yao tofauti. Hali hii inaweza kufikiwa iwapo tu watoto wetu hawa watapata huduma inayostahili katika vituo vinavyotoa huduma hizi, ikiwemo kituo hichi cha Antonia Verna. Sisi wazazi na walezi wa watoto hawa tunatoa shukrani kwa serikali na hatua mbalimbali zinazozichukua kuhakikisha kuwa watoto hawa hawaachwi nyuma na wanapata huduma bora za kijamii, ikiwa ni pamoja na kuweka mfumo wa elimu jumuishi katika mashule na kutambua umuhimu wa mazoezi tiba yanayotolewa katika maeneo mbalimbali kulingana na aina ya ulemavu, na hivyo kuchukua hatua kuongeza wataalamu kielimu katika ajira. Tunaipongeza na kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo thabiti ya kuwahudumia watoto katika hili. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua umuhimu wa mazoezi tiba kwa watoto wenye ulemavu. Kutegemeana na aina ya ulemavu, watoto hawa wanahitaji mazoezi ambayo ni endelevu, yanahusisha mazoezi ya kuongea, ya viungo na mazoezi kazi, ili kuwezesha kuchanganyika vyema na jamii inayowazunguka na hata kujitegemea hapo baadaye. Na hii inaleta matokeo katika hakika hayatakiwi kukatishwa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali na mashirika mbalimbali, kuna maeneo ambayo wazazi tunakutana na changamoto. Changamoto ya kwanza tunayokabiliwa nayo ni gharama kubwa za mazoezi haya, mazoezi tiba.
Na ni jambo la kusikitisha kwamba bima hazilipii gharama hizi. Inauma kuona watoto wetu wapendwa wakipoteza fursa ya kupata mazoezi muhimu ya viungo, kuongea na kujifunza ujuzi wa kujitegemea kutokana na uhaba wa fedha tunaokuwa nao. Pia watoto wengi wanaishi katika mazingira magumu kiuchumi na hii inaongeza uzito wa tatizo hili. Pamoja na umuhimu wa kampeni kama hii inayoendeshwa leo kusaidia michango kwa ajili ya watoto, tunaona wakati wetu sasa kusimama pamoja na tunaomba ujumbe huu ufike katika jamii ya watu wote, ili watu waone umuhimu wa kujitolea kwa hali na mali kuwezesha kuboresha hali za maisha na kudumu katika mazoezi haya. Aidha, tungetamani kufurahi iwapo serikali ikichukua hatua ya kuingiza mazoezi tiba kwenye mpango wa bima, na huenda kwa kufanya hivyo watoto wengi wanaweza kufikiwa na kupata huduma hii endelevu, kwani bila mazoezi endelevu ni vigumu kufikia matarajio ya watoto wetu. Ningependa pia kuiona serikali inaweka sera na sheria zinazosaidia familia kuweza kumudu gharama za mazoezi tiba na huduma nyingine, na hivyo kujenga jamii inayojali na kuhakikisha kuwa hakuna mtoto anayeachwa nyuma. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru umepata nafasi ya kutembelea katika kituo hichi na kujionea. Bado ni kituo kichanga na wanatoa huduma hapa na kuwafikia watoto katika maeneo yao yaliyo maeneo ya nje na hapa Kawe. Huduma hiyo ya kuwafikia watoto huko walipo nayo ina umuhimu wa kipekee kwa watoto wetu. Baadhi ya watoto wana changamoto kutokana na ulemavu wao na pia kutokana na hali ya kiuchumi zinazosababishwa na kutoweza kufika kituoni. Hata hivyo, pamoja na changamoto ya gharama kubwa ya mazoezi haya, kituo kinakabiliwa na changamoto. Sisi wazazi tunaomba kuchukua nafasi hii kuwaomba wadau msaada katika kuweza kufanikisha kupata huduma hizi. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa, ingawa sio kwa umuhimu, naomba nichukue fursa hii kuomba wazazi na walezi wenzangu wa kike kwa wa kiume kutokata tamaa katika kuwahudumia na kutafuta huduma kwa ajili ya watoto wetu. Tutumie fursa zote zilizopo kuhakikisha watoto wetu wanapata huduma muhimu na tusirudi nyuma na kuacha watoto majumbani. Na naomba nitoe wito kwa wadau wetu wote. Naomba nitoe wito kwa wadau wetu wote kuendelea kutushika mkono kwa hali na mali katika safari yetu ya malezi ya watoto wetu hawa bila kuchoka. Asanteni sana kunisikiliza. Jitolee.
Tolee. Wakina mama oye! Kina baba je? Mpo au mpo? Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunileta mahala hapa na kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuadhimisha mtoto wa Afrika. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kituo hichi cha Antonia Verna, hongereni sana kwa juhudi mnayofanya sister. Hakika mnafanya kazi kubwa ambayo haijawahi tokea. Mjipongeze jamani wote. Bila kusahau wageni waalikwa wote tuliojumuika wote hapa. Hili ni jukumu letu sisi sote, sisi wote ambao tuna watoto, kwa sababu hakuna aliyeumbiwa kumzaa mlemavu, hakuna aliyeumbiwa kumzaa mtoto ambao ana usonji, matatizo mbalimbali. Kila mmoja atazaa kutokana na Mungu alivyopanga. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la WAMATA Tanzania au shirika la Wateule Tanzania. Ninafurahi sana kujiunga nanyi nyote hapa na kujionea jamii ya Kitanzania. Mashirika mbalimbali wamejikwamua kwa ajili ya kuwasaidia kupunguza vifo vya watoto na watu mbalimbali wenye matatizo. Mimi nimezoea siasa, kwa hiyo nikichombeza chombeza kidogo tusameane jamani.
Mama Samia oye! Katika kituo hichi cha Antonia Verna tumesikia challenge nyingi na changamoto, lakini kabla hatujajibu changamoto na challenge, ni lazima sisi wazazi tuwajibike kwa ajili ya kulea watoto. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu watoto wengi wanakufa kwa sababu tunaficha maovu ndani, tunaficha mambo mengi bila kuibua na kutoa hadharani kwamba watoto wenye matatizo kwamba tukapeleka sehemu zinazostahili, kama tulivyo hapa sasa tulivyoleta katika kituo hichi cha Antonia Verna. Masista oye! Mama Samia oye! Nataka niwaambie kitu kimoja. Jukumu la mzazi ni kumlea mtoto. Awe amezaliwa kwa njia aina yoyote, tumekuta tatizo huku duniani, ni kuhakikisha anaishi na anakuja kukidhi vigezo vyote vya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tuna jukumu la kutunza watoto. Tuna jukumu la kusaidia kituo kama hichi, wadau ambao mko hapa, ili kituo hichi kizidi kukuza watoto wenye matatizo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja, hakuna vifo vya watoto wadogo. Kweli au si kweli? Kweli. Ni lazima tulee, mahitaji yote yatapatikana kama tunakuwa na ushirikiano mmoja. Mama Samia oye! Mtanisamehe jamani, sawa eh? Haya yote ambayo yamesemekana kwenye hizo hotuba zote tumeyasikia. Mimi kama mdau pia wa Antonia Verna na mwenyekiti wa shirika la WAMATA Tanzania ambalo linamsemea Mama Samia mazuri yote na kunadi kazi zake zote, tuko kwenye project nyingi, miradi mingi ambayo tunaandika kwa ajili ya kuisaidia jamii mbalimbali. Mama Samia oye! Ninataka niwaambie hiyo miradi ambayo tunaandika na project mbalimbali zinajikita kwenye jamii kama hizi, na lazima sisi tuje kukuhakikishia kwamba tupo na tupo na tutasaidia jamii kwa ujumla. Mafungu ambayo tunatafuta sisi ni kuleta katika vituo vyenu kwa ajili ya kusaidia watoto. Kuna mfano mmoja tumetoa wheelchair 150 mkoa wa Iringa kupitia mbunge mmoja anaitwa Dr. Rita Kabati. Nimeshirikiana naye tukatoa wheelchair 150 katika mkoa wa Iringa. Piga makofi. Nilikuwa nateta kidogo na sister hapa, namuuliza una proposal? Wanayo, labda walikopeleka sio sahihi, lakini serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, anasikia vilio vyote na anatekeleza kwa 100%. Mama Samia oye! Nataka niwaambie mahitaji yote yaliyotajwa hapa tutashirikiana, itapatikana, iwe gari litapatikana, iwe madawa yatapatikana, wheelchair zitapatikana, korongondo zote zitapatikana. Mimi pia ni mdau mzuri wa kuandika proposal. Kwa hiyo tukiandika proposal kuomba hizi wheelchair zikapitia CRB, wanahitaji CCBRT, zikaenda zikafanyika magnification, qualification zote za kuqualify tuzipate, watoto wakae vizuri, zinaweza zikapatikana. Inategemea unapeleka wapi, unaenda kupiga hodi wapi. Mama Samia oye! Popote leo watakaponisikia, nina marafiki wengi wa bunge, mawaziri, Tutawaambia kuna tatizo pale Kawe, wanahitaji gari, wanahitaji wheelchair, wanahitaji vyote vyote vyote, na vitapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kitu ninachowashauri, tuwe wamoja, tuwe wamoja. Wengi wanasema, wanaume wengi wanawakimbia wake zao baada ya kuzaa mtoto, akiona kuna shoti fulani, kuna ugonjwa fulani. Hakuna aliyeumbiwa, na wewe unaweza ukakimbia, kila unakoenda utamzaa kama huyo huyo. Kweli au si kweli? Kweli. Hakikisheni kina baba mwalee watoto katika njia inayopaswa. Usimkimbie hata ukimzaa na kichwa, ana jicho moja. Mtunze mpaka siku ambayo Mungu amesema hii ndio siku yake ya mwisho. Tanzania, Mama Samia oye! Kina mama mjitokeze kwenye hichi kituo sasa, mkapaze sauti katika wilaya zote tano. Waleteni, waleteni, tutapaza sauti, misaada itapatikana. Tanzania, Mama Samia oye! Tushikamane ndugu zangu, tushikamane wapendwa. Nchi hii ni ya Kitanzania. Mtanzania ni mmoja tu, mwanamke na mwanaume. Mama Samia oye! Ninataka kuambia uzuri, kabineti yote iko hapa. Wengine labda hawataweza kwenda kupiga hodi, sisi wengine ni wapiga hodi wazuri. Tutaleta vyote hapa na tutaitana tukiwa tumeleta hapa. Hapa hakuna siasa, mambo ni bamba tu bamba, hatua kwa hatua. Mama Samia oye! Oye! Sister, kuanzia sasa katika shirika letu la WAMATA mpaka jana tunapitisha bajeti kubwa kubwa, hatulali. Bajeti ya makundi maalum tunayo, na serikali yetu sikivu kwenye shirika letu imo. Kwa hiyo lazima wewe ndio namba moja kipaumbele katika bajeti yetu. Nimeitwa ghafla jamani, niseme nilikuwa naenda Kigamboni kwenye graduation ya wanafunzi wa vyuo vikuu Chakita. Nikitoka hapo nitaenda TCCIA. Mimi mfanyakazi wa kule, tunakutana leo saa 10, wafanyabiashara East Africa nzima. Mimi ni memba, kwa hiyo lazima nihudhurie. So nataka nikuambie sister, tuko pamoja, tuko pamoja. Leta proposal yako. Haya yote madogo madogo iliyoongelewa hapa ni madogo kwenye shirika hili la WAMATA. Mama Samia oye! Hakuna kulala tena. Tanzania, Mama Samia ni hii. Moja. Fomu ya Mama Samia ni hii. Moja. Mama Samia mpaka 35. Watakataa wasikatae, mwendo ni Mama Samia. Na lazima haya makundi yote yajaliwe na Mama Samia. Mungu ni huyu mmoja. Sina mengi ya kuongea, mimi huwa natekeleza. Huwa nafanyaje?
Natekeleza.
Haya niliyopewa sio ya kwangu, sina uwezo wa kusema leo nahitajika milioni 35, nahitajika wapi? Aliyenipa hotuba hii nampeleka kwenye geti la hodi, yeye mwenyewe akapewe mikononi mwake. Mama Samia oye! Yako makundi, pesa mama anamwaga kila kona, yategemea we umepiga mlango upi. Jamani, tupo? Tupo. Yapo kila kona, inategemea wewe umepiga hatua ipi. Sawa eh? Tutapiga kule kule panakopikiwa. Kweli au si kweli?
Kweli.
Shirika la Antonia Verna oye! Shirika la Antonia Verna oye! Jitolee.
Watasema na wamama walioachika nao ni walemavu. Maana najua kuna vituo vingi wamama walioachika wanaenda kusema sisi ni walemavu wajane. Usikubali wewe kama una macho na miguu unasimama vizuri usijiite mlemavu. Mlemavu ni hawa tunaowasaidia kuwabeba. Sawa eh? Rasilimali zimejaa Tanzania, kauze nyanya, kauze vitumbua, fanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Sawa jamani? Sisi shirika letu kwa Dar es Salaam wilaya zote tumo, wataleta hizi sambo zote mnazoona binadamu wote, tutawaweka sehemu hii moja, tutakuletea na hatukuletei tu tukwambia wale bila pesa, tutakuletea na miradi ya kufanya. Sawa eh? Hapa nimeona greenhouse. Safari sio greenhouse tena, safari ni miradi makubwa makubwa. Kweli au si kweli? Kweli. Yaani watoto wetu wapewe elimu ya kutosha. Nimefurahi sana kusikia watu wamekuja hapa kituoni, washatoka kituoni hapa wameenda kuandikishwa kwenye mashule mbalimbali, wametoka wameajiriwa World Vision, wametoka wanaajiriwa kwenye sekta za serikali. Mungu atupe nini jamani na Mama Samia. Hongereni sana Antonia Verna inayoongozwa na Sister Bingwa iliyoko chini ya parokia za Katoliki. Hakika mnafanya kazi kubwa. Hongereni sana. Piga kelele kwa shirika la Antonia Verna. Na nyie wazazi, mkiwa mnaleta watoto na pia muunde vikao na mikutano mbalimbali kwa ajili ya kupasa sauti juu ya Antonia Verna. Sawa jamani? Kampeni ziwake huko kote. Sawa jamani? Tumeelewana? Tutashirikiana na nyie. Mnamo mwezi wa 7 tuna maandamano ya nchi nzima ya kunadi miradi ya Dr. Samia na Antonia Verna tutaweka kwenye listi watu, tutatembea barabarani, tutamwambia Mama Samia asikie tatizo letu na asaidie Antonia Verna hichi kituo kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ulemavu. Saidia mtoto mwenye nini? Ulemavu. Mama Samia oye! Sina mengi mimi, niwaambie ukweli, nimefurahi sana, nimejisikia niko na amani na viongozi wangu wa shirika la WAMATA na waona, hongereni. SMAUJATA na waona, hongereni sana. CHAMATA na waona, hongereni sana. Mashirika mbalimbali ninawaona, hongereni sana. Ni lazima sasa ule mwambafaimu wenu na ushujaa wenu mje kuonyesha kutoa misaada wapi? Hapa. Tusio wapiga kelele tuko mitaani. Sawa jamani? Ukija hapa na sukari kilo 100, sabuni kilo kiasi gani, kila chochote ukaja ukatoa, sio mbaya. Hapo utaweka kwenye database kwamba shirika fulani lishawahi kwenda kutoa msaada wapi? Hapa. Utatusamehe. Tutakuwa tunapiga mlango kila mwisho wa mwezi kutoa misaada hapa. Uzuri nina mwenyekiti wangu yuko hapa wa Kinondoni. Mwisho wa mwezi huu wajiandaeni mje kutoa misaada wapi? Hapa. Misaada hizi hakuna msaada inayotolewa hapa chini ya 300,000, nishasema. Sawa jamani? Kila mwezi Temeke tuko nao hapo, Ilala tuko nao, Ubungo tuko nao. Hatuna show mbovu hapa Tanzania. Mama Samia kashasawazisha kila kitu. Kweli au si kweli? Kweli. Mkajiandae mje na uniform tu zaidi ya 100 mwisho wa mwezi huu mje kutoa vitu hapa. Na sisi utawapokea mwisho wa mwezi. Sawa eh? Tushamaliza. Na pia mkija mkiwakuta vijana wakubwa wakubwa tugawe t-shirt nao wavae Mama Samia. Kweli au si kweli? Sisi sasa hivi hatuongei ovyo ovyo, tunafanya kwa vitendo. Mama Samia ameshamwaga kazi leta.
Tumeelewana jamani? Tutaongea kwa vitendo tu, maneno maneno sisi hatutaki. Kweli au si kweli? Kweli. Piga kelele kwa Mama Samia. Mama Samia miaka mingapi tena? Mama Samia mingapi tena? Shirika la Antonia Verna idumu, idumu. Idumu, idumu. Idumu. Kazi iendelee. Asanteni sana. Mimi naitwa Likoko Ngitiri, mwana diplomasia ninaendesha shirika la WAMATA Tanzania. Asanteni sana.